Bana, mambo vipi mwanamichezo? Hatimaye kombe la Muungano Cup limetamatika. Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, baada ya miaka 20 iliyopita, Simba Sports Club ndiye aliyekuwa bingwa kabla ya kusitisha kwa mashindano ya Muungano Cup, na sasa yamerejea na amechukua tena ubingwa mbele ya Azam Football Club. Hili linaweza kuwa ni kombe la kupunguza machozi kwa mashabiki wa Simba, kombe la kwenda kupunguza munkari wa mashabiki na wanachama wa Simba Sports Club. Kwa nini Simba huwa haipati vikombe? Kombe la Muungano linawatosha kabisa mashabiki wa Simba, wakiongeza na lile la Ngao ya Jamii. Simba Sports Club licha kuwa wamepata ushindi mwembamba, lakini haukustahili huu ushindi, kwa maana wametengeneza nafasi nyingi ambazo wangeweza kuzitumia na kuwaadhibu Azam vilivyo. Azam siku ya leo, kama sio kazi ya mlinda mlango na Willy Essomba Onana kutokuwa makini na siku nzuri kazini, basi wangeweza kula si zaidi ya magoli 4 mpaka magoli 5 kutokana na nafasi ambazo Simba ametengeneza, ila wameshindwa kuzitumia. Ugonjwa wa Simba unaendelea kuwa pale pale, wanatengeneza nafasi nyingi lakini bado wanapata wakati mgumu wa kuziconvert na kuwa magoli. Licha ya Azam FC kuonekana walikuwa wapinzani wagumu mbele ya Simba ambayo ilikuwa inaonekana ni mbovu, na baadhi ya wachambuzi wengi walikuwa wanaamini Azam FC anakwenda kumfunga Simba Sports Club kwenye kombe la Muungano, lakini mnyama ameamua kutokuwa mnyonge tena kwa mara nyingine tena, ameamua kuonesha ukubwa wake na kumkanda Azam FC na kuchukua kombe la Muungano. Linakuwa kombe la pili baada ya lile la Ngao ya Jamii ambalo waliwafunga Young Africans, na sasa wamemfunga Azam FC ambaye anashika nafasi ya pili kwenye ligi kuu Tanzania Bara na kuchukua ubingwa wa kombe la Muungano. Ni ligi kuu Tanzania Bara, Simba Sports Club anawekeza nguvu zao kama wakiweza Young Africans akiwa anasaliwa na alama 8 pekee aweze kuchukua ubingwa huo, lakini wekundu wa Msimbazi wanapaswa kupambana vilivyo ili waweze kuvuna alama na kuweza kutangazwa rasmi kuwa mabingwa wa ligi kuu Tanzania Bara. Kazi kubwa chini ya kocha Abdak Benchika kwa wachezaji wake walionao kwa sasa. Malengo na focus kubwa ni kuweza kuona mechi zilizosalia wanazishinda vipi. Azam FC walikuwa na kiwango bora sana kwenye mechi ya leo, lakini wameshindwa kutumia nafasi kutokana kwamba Simba siku ya leo wachezaji wamejitoa kweli kweli, wamepambana kuhakikisha kwamba wanarejesha heshima kwa mashabiki na wanachama wa Simba Sports Club kutokana kwamba na matokeo ambayo wamekuwa wakiyapata hivi karibuni, na wameenda Zanzibar wakiwa na machungu, wakiwa wamepoteza dabi ya Kariakoo dhidi ya Young Africans kwa bao 2-1, na kama leo hii basi Simba angeweza kupoteza kombe hili lingekuwa ni stori nyingine tena, kwa maana mambo yangekuwa ni mengi zaidi kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia mambo yangekuwa ni mengi zaidi kwenye benchi la ufundi la Simba Sports Club. Kocha Abdak Benchika, selection ya kikosi ilikuwa ni nzuri sana, ila wachezaji wa Simba wanamwangusha kocha, wanawaangusha na mashabiki wao. Willy Essomba Onana katika nafasi zaidi ya tatu ambazo alikuwa ni clear chances za kuconvert kwa magoli ameshindwa kuzitumia. Nafasi moja anapata yeye, goalkeeper kashatoka, anajaribu kukevu na kevu vipi huko ndani ya sita, huko ndani ya penalty box, sijui alikuwa anafikiria nini, lakini hawa wachezaji wa Simba muda mwingine ndio wanafanya makocha waamue kuchukua maamuzi magumu hata ya kuondoka kwenye klabu, kutokana kwamba na namna ambavyo wanatengeneza wachezaji, namna ambavyo wanatumia nafasi. Timu haiwezi ikatengeneza nafasi 10 mkashindwa kutumia hata nafasi tatu ili kuweza kuziba mianya ya mapengo ya zile nafasi ambazo zinapotea. Hakuna kwamba kila mpira nafasi inayopatikana kwenye mpira ni lazima ifungwe, lakini hapana. Lakini nafasi zinapopatikana basi inabidi timu na wachezaji, yule anayepata nafasi aweze kuwa katili zaidi kutoa adhabu ili iwe fundisho kwa timu pinzani kuweza kuwa na umakini zaidi na kuweza kuondoa hofu kwa wachezaji. Yote kwa yote, mnyama pongezi kubwa sana, amepata kombe la kufutia machozi kwa mashabiki na wanachama wa Simba Sports Club mwaka 2023 2024. Arejea tena Tanzania Bara akapambane akaone ligi anaweza kukaa nafasi ya pili, Azam ikiwa naye anataka kuja kulipa kisasi kwenye mechi ya ligi kuu Tanzania Bara baada ya ile raundi ya kwanza.